Leo ikiwa ni siku ya sita toka tumempoteza Costa Titch, mmoja kati ya wasanii ambaye anafanya vizuri sana South Africa, na mziki wake ulikuwa ni aina ya mapiano, mziki ambao sasa hivi unasumbua ulimwenguni by the way, kwa sababu ameshafanya hata remix yake kabla ya kufariki na wasanii wakubwa sana duniani kama Akon. Sasa ni siku ya sita mpaka sasa hivi nazungumza na wewe, bado Costa Titch hajaweza kuzikwa, bado hajaweza kuzikwa. Sasa familia imetoa tamko by the way leo kuhusiana na mazishi ya Costa Titch, lakini pia si hivyo tu, msanii Diamond Platnumz pia ametoa tamko na yeye kupitia posti au andiko kutoka kwa familia ya Costa Titch kuhusiana na mazishi. Sasa mimi naitwa King B, acha nikusanue kuhusiana na hili. Costa Titch gang regrets to inform that Costa Titch memorial will be postponed. Sasa the family will confirm a new date and venue. Sasa ni ndefu by the way hii article na kama unavyoiona hapa, lakini kiufupi ni kwamba inazungumzia kuhusiana na shughuli nzima ya mazishi na wasifu wa marehemu rapa Costa Titch imeahirishwa, na wanasema kwamba kama familia ilitamani kuifanya wiki hii, na kwa mujibu wa hili andiko inaonyesha kwamba kuna tarehe ambayo ilitangazwa ndani ya wiki hii hapa, lakini mpaka wametoa hii, na maana tarehe ambayo imetangazwa imeweza kuahirishwa. Sasa familia imesema kwamba inasikitishwa kutoa taarifa kwamba shughuli ya wasifu wa Costa Titch imeahirishwa, na hii ni kutokana na mashabiki wa Titch ambao ni Costa Titch ambao ni Titch Gang ambao kimataifa na duniani kote wanapenda kuwa sehemu ya shughuli hii kushindwa kufanikisha kutoka na taarifa fupi. Sasa kama tunavyojua Costa Titch alikuwa ni mtu wa watu, anashirikiana na watu, ana umoja na watu, kila mmoja angependa kuunga mkono kuwepo hapo kwenye shughuli kubwa kama hii ya kumzika Costa Titch. Sasa Costa Titch ni mmoja kati ya wasanii ambaye by the way ameacha legacy kubwa, japokuwa umri wake ni mdogo sana, na umri kwenye game alianza kuwa dancer na amefanya dancing kwa muda mrefu kabla ya kuwa msanii, na hata pia kwenye muziki wake ambao alikuwa anafanya kwa asilimia kubwa ulikuwa ukitazama unaona kabisa jamaa alikuwa anatumia nafasi kubwa ya kuonyesha talent ya kudensi alionayo. Sasa tunasubiri kuona taarifa ipi itatoka kuhusiana na tarehe pamoja na venue. Kama mnakumbuka msiba wa AKA ilitangazwa venue na ikatangazwa tarehe, na zilikuwa siku mbili. Kwa siku ya kwanza ilifanyika ibada, siku ya pili ibada ikafanyika na mazishi pia. Na walipata nafasi wasanii wengi sana duniani kuhudhuria mazishi hayo. Lakini kama unakumbuka pia kwa ambao walishindwa kufika kwenye mazishi ya AKA, walikuwa wanatumia YouTube channel ya AKA kwa ajili ya kuonyesha mazishi hayo. Kwa hiyo tunasubiri kuona. Bila shaka pia Costa Titch tutaona kupitia platform zake ambazo alikuwa nazo, kwa sababu Watanzania wanatamani kuona, East Africa wanatamani kuona, Africa nzima wanatamani kuona. Ikumbukwe kwamba Costa Titch alifariki mnamo tarehe 11 mwezi wa 3, ambapo alikuwa anafanya show South Africa, na kwenye jukwaa aliweza kudondoka. Na baada ya kudondoka, kama mliona zile video ambazo nilikuwa nikiwapa hapo nyuma, ukipitia video zilizopita utaona namna ambavyo Costa Titch alidondoka, wakamnyanyua, akadondoka tena, na baada ya kudondoka alidondoka chini kabisa, akaanza kupiga piga miguu, wakamchukua na kumpeleka hospitali, lakini hakuweza kufanikiwa kupona. Stories zimekuwa nyingi sana kuhusiana na kifo chake, chanzo cha kifo. Kwamba alidondoka ndio, lakini kuna watu wanasema kwamba alikuwa na kifafa, kuna watu wanasema kifafa pia kinasababisha mshtuko wa moyo. Lakini pia kama mnakumbuka vizuri, kuna baadhi ya madaktari wamesikika hapa katikati wakizungumzia kwamba ile miale au taa zile zilizokuwa zinapiga zilikuwa ni sababu kubwa ya Costa Titch kuweza kudondoka jukwani. Mimi naitwa King B, the one and only, the best of the best presenter ni Bongo Tanzania. Kuja kusanua kuhakikisha kwamba unalifahamu ili kwamba mazishi bado tunasubiri yatangazwe. Mimi naye hatujafahamu mpaka sasa hivi mazishi yatakuwa lini, lakini hatuna budi kusubiri. I'll back to you next time. Sisi wepesi tunakupa kwa wakati.